Mwanamke shupavu, mwanamke imara.
Tunu, mwanamke hodari.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, nikaribishe kwenye kipindi cha Tunu Mwanamke Hodari, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumapili saa 2:30 usiku na marudio ni Jumatatu saa 7:30 mchana. Hii ni jukwaa letu sisi wanawake ambapo tunakutana na wanawake hodari ambao wanafanya vizuri katika historia zao za maisha yao na historia zao za mafanikio, lakini pia tunapata elimu za kimaisha za kujikwamua sisi na jamii yetu. Nikaribishe kwenye kipindi cha Tunu na tutarudi hivi punde ili kutambua leo kwenye Tunu tuko na mgeni gani. Karibu sana.
Mwanamke shupavu, mwanamke imara.
Tunu, mwanamke hodari.
Naam, nikaribishe tena kwenye Tunu Mwanamke Hodari. Mimi ni mtangazaji wako Nasra Mkanje, lakini kama ilivyoada kwenye hapa studio tunakuwa na mgeni ambaye anakuwa na elimu ya kutupa, elimu ya kutushibisha sisi wanawake hodari wanatunu, lakini hata wale wanaume hodari ambao wanaangalia kwa ajili ya kuelimisha mabinti zao, wake zao, mama zao, dada zao. Nikaribishe sana mgeni wetu leo katika Tunu Mwanamke Hodari, Faiza Mohamed Hersi. Karibu sana.
Asante sana dada Nasra kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Faiza Mohamed Hersi, almaarufu natambulika kama Faizo au kampuni yangu ikitambulika kwa jina la Faizo Natural Miracle Product. Nashukuru sana.
Naam, huyo ni Faiza Faizo Natural Products.
Yeah.
Na leo tunazungumzia kuhusiana na kuanza na ulicho nacho. Na studio tuko na wewe kama mfano wa wanawake ambao wameanzia katika mazingira ya udogo.
Yes.
Watu wana ile mentality kwamba biashara wanajikusanya, lakini wewe ni mfano.
Yeah. Yeah.
Labda tupate historia yako kwa ufupi. Ulianzaje biashara? Ilikuwaje ukaingia kwenye biashara?
Biashara yangu mimi nimeanza mnamo mwaka 2020 na mwaka 2014 tarehe 10 mwezi wa pili, ambao siku ambayo ni siku yani ninaipenda sana biashara yangu, ndio maana nikaweka tarehe ya kuzaliwa.
Umeweka mpaka tarehe. Hongera.
Mimi nimezaliwa tarehe 10 mwezi wa pili.
Oh. Okay.
Yeah. Nilianza nikiwa na mtaji mdogo sana kipindi niko chuo. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana mambo ya urembo. Kwa hiyo nilikuwa kipindi hicho nimeanza sikusoma popote. Nikawa na tabia ya kuangalia sana kwenye mitandao, nafuatilia baadhi ya miti, matunda, na nakuwa nafanya research. Je, matunda haya yanafanya kazi gani kwenye nywele, kwenye ngozi? Na kwa nafanya hivyo kila siku ndani ya wiki moja huku na noti. Nikasema kwa nini nisianze hichi kitu? So nikaamua nianze na product ya mafuta, mafuta ambayo kwa sasa naitwa Faizo Gromax Hair Oil, lakini zamani nilikuwa naita Faizo Black Castor Oil. Mafuta haya nilikuwa natengeneza kwa kupika, lakini pia ndani yake yana castor oil. So nimeanza na mtaji wa shilingi 50,000. Na mtaji huo kuupata sikupewa na mtu yoyote, mzazi wangu, ni juhudi zangu mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa najishughulisha pembeni na biashara vidogo vidogo vya kufanya makeup hivyo, mambo ya urembo urembo.
Okay.
Nilipofanya makeup kwa mtu nikapata hiyo pesa ya kuanzisha biashara yangu. Kwa hiyo nimeanza katika kipindi ambacho ni umri mdogo, pia ni kwa si sapotiwi na mtu yoyote, najisapoti mimi mwenyewe, ndo nikaanzisha biashara yangu ya mafuta chupa 10. Kipindi hicho chupa zangu ilikuwa inauzwa moja 300. Hivyo ndo nilivyoanza. Yeah.
Kwa nini uliamua kujiweka sasa kwenye vitu natural? Kama umesema ulikuwa unafanya utafiti wa baadhi ya matunda kujua umuhimu wake kwenye ngozi, nywele na ngozi na nywele.
Okay.
Kwa nini uliamua sasa wewe ufanye vitu natural? Kwa sababu mwingine angeweza kusema nachukua bidhaa za wazungu labda naziuza.
Yeah, wengi wako hivyo.
Lakini wewe ukasema ninataka nitengeneze mwenyewe.
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa napenda niwe na kampuni yangu mimi mwenyewe ya vipodozi. Alafu kitu kingine nikachunguza, kwa sasa hivi maisha sasa hivi watu wengi sana wameathirika na chemical product.
Okay.
Yaani ni wengi sana, kuanzia wa vijana wadogo, mabinti wadogo hadi wanaume wengine wanakuwa wanapaka vitu vya chemical na watu wazima. So nikakaa nikafikiria nikasema hii itakuwa the best, pia ni ulinzi bora kwa ngozi ya mwanadamu na ni salama pia kwa afya zetu. Kwa hiyo nikaona bora nitoke na kitu tofauti, niwe tofauti na wafanyabiashara wengine, hususan sisi wajasiriamali wadogo, maana wengine wanakuwa Wanapenda ile mambo ya haraka haraka tu, anachukua product za wazungu za dukani na mix na kupaki na kuuza.
Kwa uzoefu wako ni ipi faida ya kutumia vitu natural?
So faida ya kutumia vitu natural, kwanza inasaidia kwenye ngozi ya mwanadamu, haina madhara, ngozi yako inaimarika, inakuwa na afya nzuri. Pia faida nyingine, vipodozi vya asili ni tiba pia kwenye ngozi zetu. Unaweza mtu saa ingine anakuwa anapata changamoto ya maradhi ya allergy, saa ingine anakuwa anapata changamoto ya kuharibika ngozi kwa jua au mvuke. Kwa hiyo akiwa anatumia vitu asili vinasaidia sana sana kuitengeneza ngozi yake, kuondoa zile changamoto zote anazozipata na kuweka ngozi yake inakuwa vizuri, inang'aa kiasili na yenye afya na yenye mvuto.
Aha.
Yeah.
Faizo Beauty, Faizo Natural Products ya unatengeneza bidhaa zipi?
Faizo Natural Miracle Product, yeah. Mimi na bidhaa nyingi takriban kama 40. Nina bidhaa za watoto na zinajitegemea za nywele. Kuna mafuta ya nywele, shampoo, leave-in conditioner.
Ndio.
Pia nina bidhaa za kina mama wanawake, kuna seti yao pia inajitegemea. Vyote ni vya asili. Mafuta, shampoo, leave-in conditioner na steaming. Pia na upande wa wanaume nina mafuta ya ndevu, nina mafuta ya upara ambao ya asili nayo yanatengenezwa kwa kutumia miti, mimea, nafaka na matunda. Pia nina sabuni, nina lotion kwa watu aina mbili tofauti, kuna za mtu mweupe na mtu mweusi. Nina scrub, yani nina vitu vingi sana, mpaka Vicks natengeneza, massage oil, ninatengeneza mafuta ya aftershave ya hebu ambayo yanasaidia mwanaume au mwanamke akishave sehemu za makwapa au sehemu za siri kuondoa vile vipele. Wengine wanakuwa na changamoto ya kupata kama usaha, yote inatibu na vyote ni asili, natumia miti, mimea, nafaka na matunda.
Watu wengi wamekuwa na ile dhana kwamba bidhaa ikitengenezwa locally, yani bidhaa zetu za Tanzania hazina ubora kuliko zile ambazo zinaletwa, zile ambazo za nje.
Yeah, kweli. Yeah.
Wewe kama mtengenezaji unawaambiaje wale ambao wana dhana hiyo, na mapokeo ya watu ikoje kwenye bidhaa zako?
Kwa upande wangu nashukuru Mungu, since naanza katika tasnia hii ya ujasiriamali kutengeneza bidhaa hapa Tanzania za kiasili, nimepokelewa na watu kwa wito mkubwa zaidi kutokana na kitu ambacho nakitengeneza kina ubora na kimesaidia watu wengi sana. Mimi naona watu wafanyabiashara wengi sana wajasiriamali wadogo, mpaka bidhaa inafikia hatua watu wanakuwa hawaikubali, wanaiamini ya nje kutokana na sisi wenyewe wafanyabiashara tunavyojiwekea kwenye biashara zetu. Asilimia kubwa kwanza, wengi wao wanakuwa hawajiamini. Alafu kitu kingine pia, muonekano wa bidhaa yako.
Okay.
Ukiwa na muonekano mzuri unamvutia mteja, unamshawishi mteja. Sasa wajasiriamali wengi wadogo kama mimi wanakuwa angalii mbele, anatumia product, anatumia ni kifungashio kiko local, akimvutii mteja. Mwisho wa siku hata mteja, hata kama ni kitu chako kizuri, anakuwa akimshawishi, anasema bwana nitumie zile za nje. Zile za nje zinaonekana bora na nzuri, kwanza kifungashio. Muonekano ni bora zaidi, muonekano wa nje na kitu cha ndani kiwe smart.
Kiwe na ubora.
Ya, kwa hiyo watu wengi wanakwama hivyo, wanakuwa wanaangalia hapa, tuangalie mbele, anakuwa mtu saa nyingine anaona nikitumia hela nyingi kununua vifungashio vya gharama sipati faida, si nini. Usiangalie hicho, tumia product zako, ziweke katika mfumo mzuri, vifungashio vyako viwe vizuri, vitamvutia mtu. Kwa sababu mimi product zangu nashukuru Mungu naziuza mpaka nje, watu wako nje lakini wanatoa oda kwangu na wasafisha kwa kutumia DHL kwa sababu zinawavutia.
Aha.
Yeah.
Faiza, unatumia njia gani kufikia wateja wako? Unasema unauza mpaka nje, lakini kuna njia nyingi ambazo wafanyabiashara sasa hivi tunatakiwa tuelimishane, wanawake tupeane elimu ya namna tunaweza tukafikia masoko mengi zaidi.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mmoja ambao unaweza kutoka mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu.
Yes, kabisa.
Tuambie ni njia gani ambazo unatumia wewe kufikia soko lako?
Mimi njia ninazozitumia, cha kwanza kabla sijazitaja hizo njia, kwanza so wanaume tunapenda kuwashauri sana wanawake wajasiriamali, wafanya biashara wowote, unatakiwa uwe mbunifu kwenye biashara. Unatakiwa uwe tofauti kwenye biashara. Kwanza ujiamini na uipende na kuithamini biashara yako. Ukiipenda biashara yako na kuithamini inafika mbali na ukijiamini. Pia kitu kingine unatakiwa utumie mbinu tofauti tofauti. Usiangalie fulani kwa sababu ni maarufu anauza, mimi nikiposti nani ataniona au nitauza vipi.
Ataniona.
Mimi natumia njia ya mitandao.
Sawa sawa.
Mimi ninatumia njia nyingi sana. Natumia na posti sana kwenye social media, Instagram, TikTok na huko huko Instagram ndo kulinifanya mimi nijulikane Faizo na nipate wateja wengi sana.
Kitu kingine, ukiwa unataka kufika mbali kwenye biashara yako, toa pesa, uingize pesa.
Mm. Mm.
Tafuta watu ambao yani pages ambazo zinajulikana sana, waombe wakutangazie.
Mm. Mhm.
Tafuta marafiki, uwe pamoja na watu, cheka na kila mtu.
Mhm.
Na bidhaa yako ikiwa nzuri, mtu anakuwa anakutafutia wateja, yani utumii nguvu kubwa wewe kutafuta wateja.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, kwa hiyo wanawake wengi sana wanakuwa hawajiamini. Tumieni social media mkuposti bidhaa, na muda mwingi sana unatakiwa uwe unaangalia, je, nitengeneze kitu gani kiwavutie wateja. Sio kila siku unatangaza posti hiyo hiyo, yani kama umepiga picha mafuta, unaposti kila siku hiyo hiyo hiyo, inawachosha watu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa utafute mbinu mbalimbali, tengeneza content mbalimbali ili uziposti ziwachangamshe wateja.
Mhm. Mhm.
Siku hizi watu wanajichetua sana kwenye mitandao kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo unatakiwa uwe mbunifu, pia usiwe muoga na ujiamini, posti kila siku.
Ehe. Uwe mbunifu. Mhm. Mm.
Hakuna ambaye haoni, hata kama peji yako nina followers wachache, lakini viewers wanaona.
Mm.
Kwa hiyo hamna kukata tamaa.
Mhm.
Mimi ndio hivyo biashara yangu ninayofanya sana kwenye mitandao.
Kwa hapo inamaanisha pia watu wawe wanajua ni namna gani nzuri ya kutumia mitandao ya kijamii na wasikate tamaa, wasione kwamba hii ndogo sitaweza kuonekana.
Yes. Yes, yes, kabisa.
Watu wanaona, watu wanaona, watu wanapeana pia, fulani bwana, hebu muangalie page hii kama hivyo eh.
Ya, kabisa.
Sasa tuzungumzie swala la ngozi ambayo ni sehemu ambayo wewe pia unatoa huduma. Ni kitu gani mtu anatakiwa azingatie kwenye utunzaji wa ngozi yake? Hii ni Tunu, wanawake wanaangalia, wengi wanataka kupata elimu.
Yeah.
Wanawake wengi ikifika kwenye swala la ngozi, mimi tu nikikuangalia hapa nasema Faiza, nimependa, hebu unatumia nini na mimi nikanunue. Hiyo ni njia sahihi ya wewe kuhudumia ngozi yako kama mtaalamu wa masuala haya.
Yeah.
Usema hujasomea lakini sasa hivi umesoma, si ndio?
Yeah, mimi nimesomea sasa hivi ya.
Ehe. Ulivyoanza ulikuwa umeona umuhimu wa kujiongeza.
Nikajiongeza baadaye nikasoma.
Nikupongeze sana kwa hilo. Tuzungumzie sasa wanawake na swala zima la huduma zao kwenye ngozi au hata nywele pia.
Sana.
Mtu akimuona tu, akikuona tu atasema Faiza unatumia nini? Basi na mimi nitaenda kununua na mimi nitumie. Matokeo yake huenda ikampenda au isimpende.
Ya kweli.
Ukiwa kama mtaalamu, nini ambacho unamshauri mwanamke kwenye utunzaji wa ngozi zake pia na nywele zake?
Napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwa sababu wanawake wengi sana wana changamoto za ngozi.
Mm.
Afu wanawake wengi sana wana tamaa ya kupendeza kwa haraka.
Mhm. Mhm.
Anaweza akamwona fulani kapendeza, kang'aa, nataka niwe kama wewe, lakini hajui kuwa ngozi yake ni aina gani.
Mhm.
Kwanza kabisa unatakiwa utambue ngozi yako ni aina gani before kutumia kipodozi chochote.
Mhm. Sawa sawa.
Unatakiwa ujijue kabisa ngozi yangu mimi ni aina fulani. Kuna ngozi aina nyingi, kuna normal skin, kuna oil skin, kuna combination skin na sensitive skin.
Mhm.
Na zote hizo zina njia zake, zina vipodozi vyake.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa upande wangu mimi, vipodozi vyangu mimi huwa mara nyingi navitengeneza kwa ngozi aina zote. Hata mwenye ni sensitive skin anatumia kwa sababu haiwezi kumwathiri chochote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maybe awe na tatizo la kihospitali.
Mhm.
So na washauri wanawake zangu, ushagundua ngozi yako ni aina gani, unatakiwa umfate muuzaji husika, au unakuja kwangu Faizo na ngozi yangu ya mafuta, Faizo ngozi yangu kavu, nitakushauri vitu vya kutumia.
Mhm.
Maybe una machunusi usoni na ngozi yako ni ya mafuta.
Mhm. Mhm.
Cha kwanza nachotaka kumshauri mtu mwenye ngozi ya mafuta na chunusi, asiwe anajigusagusa usoni kila wakati na kujitumbua kwa kutumia vidole, kwa sababu hii mikono yetu inashika vitu vingi sana, inakuwa na bakteria.
Mhm. Mhm.
The way unavyoenda kuishika ngozi kwenye uso wako na kujitumbua, chunusi zinazaliana kwa wingi na kusababisha makovu meusi.
Mhm.
Kwa hiyo utakuta mtu anatumia product nyingi sana za kuondoa chunusi, lakini haziishi kwa haraka. Nalalamika, mimi nimenunua hiki, nimetoa gharama nyingi sana, lakini ngozi yangu haiponi, kwa sababu anajitumbua na kujigusagusa usoni.
Mhm. Muda wote.
Kama unataka kutumbua chunusi, kuna vifaa maalum vya kujitumbua chunusi.
Mhm.
Aidha unaweza ukaenda sehemu za spa wakakutumbua au kanunua mwenyewe ukajitumbua nyumbani.
Mhm.
Then ndio hivyo, nitakushauri utumie bidhaa ambazo zinahusiana na ngozi yako na utapendeza, utakaa vizuri kabisa. Yes.
Mhm. Asante sana Faiza kwa maelezo hayo, tumeshiba. Tuende tukapumzike, alafu tutarudi tena kwenye hii hii mada ya kwamba anza na ulicho nacho, na leo tuko na mwanamke hodari kwenye sekta ya urembo na
Na kila kitu.
utanashati. Nadhani pia hadi wanaume unawahudumia.
Ya kabisa.
Ya, tunapumzika kidogo alafu tutarejea.
Mwanamke shupavu.
Kwa mara ya kwanza wanawake wamepata jukwaa madhubuti kwa ajili ya kuongelea, kujadili na kutatua masuala mbalimbali yanayowahusu. Naam, ni Tunu, mwanamke hodari.
Ni kipindi kinachohusu harakati za mwanamke wa Kitanzania, kiuchumi, kisiasa, kijamii na masuala yote ya kumkwamua mwanamke na kupata taarifa sahihi zinazomhusu mwanamke na jamii. Usikose kuangalia Tunu Mwanamke Hodari hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa kabisa.
Mwanamke imara.
Tunu Mwanamke Hodari.
Naam, tumerejea tena na tuko na Tunu, mwanamke hodari wetu wa wiki hii. Ni mkurugenzi wa Faizo Natural Products.
Yes.
Faiza, tuendelee. Safari yako tumeiona, umepitia mambo mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi umesimama.
Yes, ma'am. Yeah.
Una miaka kama 10 na kwenye biashara, si ndio?
12.
12.
Yeah.
Tupe uzoefu wako, changamoto ambazo umepitia kwenye miaka hiyo yote, ni namna gani uliweza kukabiliana nazo ambazo unaweza ukamtia moyo mwanamke mwingine ambaye labda anataka kukata tamaa kwenye biashara yake.
Yeah, hilo muhimu. Katika historia ya biashara utakutana na vitu vingi sana, utakutana na changamoto nyingi sana za kukatisha tamaa usiendelee mbele.
Sasa.
Na wanawake wengi sana tumekuwa na mioyo midogo. Mtu akikukatisha tu tamaa mara moja, unaamua kuacha moja kwa moja na kusema kweli siwezi. Mimi katika historia yangu ya Faizo mpaka sasa hivi imekuwa ina miaka 12 na nilikuwa nasoma nje kwa kutumia online, pia nikasoma SIDO. Lakini kipindi nasoma naanzisha hii biashara nilikuwa chuoni. Kwa nilipitia changamoto nyingi sana, marafiki zangu wengine wakawa wanisapoti, wananicheka, we naye baada utafute kazi, uajiriwe, unatengeneza vitu kama hivyo, havitakusaidia chochote, utofika mbali. Mimi nikasema hapana, sikati tamaa kwa sababu hichi kitu ninakipenda, kiko moyoni, naamini nitafika mbali. Yaani nikawa sisapotiwi. Lakini huwezi amini, mtu ambaye alikuja kunishika mkono na kuninyanyua ni mamangu mzazi. Akanambia, Faiza, unaweza mwanangu, usikate tamaa, endelea. Kwa hiyo usikatishwe tamaa na maneno ya watu.
Sawa sawa.
Usiangalie fulani anisapoti. Fanya, jiamini, amini kuwa dunia inakuona na wananchi pia wanakuona. Kitu chako kikiwa kizuri kitapendwa na kila mtu na kitafahamika. Mimi hivi sasa namshukuru Mungu, biashara yangu hii ya Faizo Product inafikia mahala situmii nguvu kubwa kuitangaza. Baadhi ya wateja wao wenyewe wananitangazia.
Wanapeana fulani.
Wanapeana namba, mtafute udada na product nzuri.
Okay.
Mpaka imefikia hatua nauza nje, nauza London, Marekani, nishauza na Japan, nishamtumia mteja mzigo, nishauza huko Zanzibar pia na mawakala. Mwanzo nilikuwa sina wakala, lakini sasa hivi alhamdulillah nimepata wakala kama watano hivi. Ya, nimeuza sehemu nyingi sana na yote haya watu wanapeana namba, wanaambizana yule dada ana product nzuri sana, anajitahidi, ingia kwenye page yake mtafute hivyo. Kwa hiyo wanawake zangu, msikate tamaa, mabinti wenzangu, msikate tamaa kwa maneno ya watu, usiangalie nani atanunua nani anunui. Wewe chapa kazi, jua kabisa hii bidhaa yangu, na utakuwa uamini kama ninachokifanya hapa kitauzika na kitafahamika nchini kote. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa kwa kupitia maneno ya watu.
Okay.
Pia kitu kingine nimepata changamoto kwenye mambo ya kuuza. Napata sana changamoto baadhi ya wateja. Unamkuta mtu mteja anakupangia bei anayotaka yeye. Kisa tu bidhaa yako anaona unatengeneza wewe mwenyewe sio ya nje. Lakini akiwa ananunua bidhaa ya nje, hata akiambiwa mfano kilotion kikopo kidogo, akiambiwa 100,000 mtu ananunua. Akija kwako ukimwambia bei fulani, let's say 40,000, maana mimi lotion moja nauza 40,000. Anataka hapo akwambia punguza niuzie kiasi hiki, yaani anakupangia yeye bei anachokitaka yeye. Hizo ni changamoto nyingi sana tunapitia. Au sometimes mtu anakuagiza anataka niletee sehemu fulani na bidhaa. Boda unampa boda hapo hajalipia bado pesa. Unampa boda anapeleka, mtu kazima simu hapatikani. Kwa hiyo unapata gharama sasa ya kumlipa boda, afu boda anarudi hujauza chochote. Yaani ni changamoto sana zinatokea kwenye biashara ambazo mara nyingi huwa sometimes nikifikiria zinajaribu kunikatisha tamaa, lakini nasema hapana, nitaweza tu, Mungu atanisaidia kwa hili.
Hongera sana. Na tunavyoelekea kwenye tuko kwenye mwezi ambao tutaadhimisha, tunaelekea kwenye mwezi ambao tutaadhimisha siku ya wanawake duniani, mwezi Hapo watatu.
Asante. Yeah.
Lazima tupeane mbinu wanawake, tusikate tamaa, tuzidi kusimama kwenye biashara zetu, tuzidi kusimama kwenye yale ambayo tunayafanya.
Yeah. Kabisa. Yes.
Tunatoa huduma, unayetoa huduma endelea kutoa huduma kwa uaminifu, unayefanya biashara fanya biashara zako, pambana, hakuna kukata tamaa kama ambavyo umefanya na umetupa somo hapo kwamba kizuri kinajiuza.
Kabisa.
Watu wanapeana taarifa, bwana, kitu kizuri, bidhaa nzuri ya nywele muone fulani, bidhaa nzuri ya ngozi muone fulani.
Yes. Kabisa.
Hongera sana Faizo.
Asante.
Tuzungumzie, tumezungumzia changamoto, lakini kuna mafanikio ambayo bado wewe yanakupa nguvu ya kuendelea kupambana. Tuoneshe kidogo ambayo wewe yanakupa nguvu, yanakutia moyo, ili mwanamke aseme, anayetazama aseme na mimi nipambane, kuna mahala nitafika.
Yeah. Mimi kiukweli nachukua nafasi kubwa sana kuwashukuru watu wanaonizunguka wa karibu yangu, marafiki zangu na ndugu zangu. Wengi wamekuwa wakinipa moyo na kunitia nguvu nizidi kupambana. Kitu ninachopenda kuwashauri wanawake wenzangu ambacho kitawasaidia wafikie malengo yao kwenye biashara, aidha ya ujasiriamali au biashara yoyote, ambao bado hawajaajiriwa, wako tu majumbani, wanatamani na wao wafanye biashara, wanakosa hata mtaji, wanaanza nitapata wapi mimi mtaji wa kufanya biashara. Hilo usiwaze. Hata mimi pia kuna fursa ambayo nimeifanya. Hata kama wewe huna mtaji, njoo kwangu, nakupa product zangu picha, unaposti, unapopata wewe wateja watano wanakuulizia, unarudi kwangu na kuuzia kwa jumla. Kwa hiyo unapata mtaji kupitia wale watu, matangazo ambao umeposti. Kitu kingine, penda kucheka na kila mtu, ujuane na kila mtu. Hiyo inasaidia sana sana kupata wewe fursa na kukusaidia wewe upate kufanya biashara yako vizuri. Usikae kujiwekea umimi. Wanawake wengi sana wamekuwa wanajiweka wao kama wao. Mtu anasema mimi siwezi, yule atanikubali, yule ataweza, yaani unakuwa hawako charming na kila mtu. Unatakiwa utafute network wewe mwenyewe ili uweze kuuza maisha sasa hivi. Tafuta network na kila mtu, cheka na kila mtu. Hivyo ndo utafanikiwa katika biashara yako. Na fursa nyingi zitakujia kwa sababu the way unavyokuwa charming kwa watu, unasaidia watu, unasupport mtu kapata hili, unamsupport. Itafikia kipindi kuna kazi itatokea au kuna biashara itatokea au fursa itatokea, atasema fulani alikuwa yuko vizuri sana, mcheshi, mchangamfu, alafu anabidi namuona kama ana juhudi ya kufanya kitu fulani. Anakuita kwenye hicho kitu, mwisho wa siku unajikuta na umepata fursa.
Okay, Faizo, nini matarajio yako, maono yako, unajiona wapi ndani ya miaka mitano ijayo kwenye biashara yako?
Panapo majaliwa inshallah, matarajio yangu kwenye hii Faizo Natural Miracle Product ifike mbali zaidi. Tangu nilivyoanza mpaka sasa hivi iko tofauti alhamdulillah, ila natarajia niwe na kiwanda kikubwa, niwe nazalisha bidhaa nyingi na kuzisambaza ndani ya nchi, ndani ya nchi yangu na nje ya nchi, nisambaze maduka yote Tanzania, nifahamike, nijulikane, yani kiukweli bidhaa yangu ndio ijulikane nchini kote, iwe kubwa zaidi ya hapa.
Umeajiri?
Kwa sasa bado sijaajiri. Yeah.
Unafanya kazi mwenyewe?
Nafanya kazi mwenyewe. Yeah.
Aha. Hongera sana Faiza, na tumejifunza mengi kupitia wewe. Tumejifunza namna gani ambavyo tunatakiwa kung'ang'ania na kupambania ndoto zetu.
Yeah. Yes.
Kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Tunu Mwanamke Hodari. Tumejifunza mengi kutoka kwa mwanamke hodari wa wiki hii, Faiza Natural Products, na amepambana mpaka kufikia hapa, anastahili kwa kweli. Nikupongeze Faiza, na tutakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Tunu Mwanamke Hodari, tuendelee kupata mengi kutoka kwako, tujifunze, tupeane uzoefu kama ambavyo tumekuwa tumefanya.
Asante. Inshallah. Asante sana.
Na mimi naitwa Nasra Mkanje, nilikuwa na mgeni wangu Faiza Mohamed Hersi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.
Mwanamke shupavu, mwanamke